Kwa kusema palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaishi katika mji wa Rama. Yeye jina lake tunamtambua kwamba alikuwa anaitwa Elkana. Huyo Elkana alikuwa ana wake zake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ana na mke wake wa pili alikuwa anaitwa Penina. Basi hata katika nyumba zao walivyokuwa wakiishi, lakini Ana hakubahatika au hakubarikiwa kwa lugha nyingine, hakubarikiwa kupata watoto. Ndiye mke wake wa kwanza wa Elkana ambaye anaitwa Ana hakubahatika kuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto zake 10. Sasa yule Penina alikuwa akimcheka sana huyo Ana. Penina alikuwa ana roho mbaya, alikuwa anapenda sana anaenda anamcheka, lakini Ana alikuwa analia sana, alikuwa anasikitika. Alikuwa akaenda kwa mke wake, kwa mume wake aliyekuwa anaitwa Elkana, akamwambia mimi nataka niweze kupata mtoto. Elkana alisema wewe umeshafungwa tumbo na Mungu hauwezi kupata mtoto. Lakini Ana aliendelea kuomba, aliomba, aliomba, hakuacha kuomba, lakini alikuwa bado hawezi kupata mtoto. Penina alikuwa akimchokoza Ana, alikuwa analia sana, akapata uchungu, akaenda hekaluni na akaanza kumwambia kuhani Eli kwamba anataka aweze kupata mtoto. Sasa Eli akamwambia, unaweza kupata mtoto wakati umefungwa tumbo, utawezaje? Akasema mimi najua, nataka niombe na Mungu. Akaanza kuomba kwa Mungu, akaomba, akaomba. Sasa Eli yeye akajua alikuwepo kwa hapa Biblia inavyosema, alisema yeye alikuwa akiona alivyokuwa anaongea kimoyoni hawezi kasikia. Sasa mtu kuhani Eli akajua kwamba yule Penina ni amelewa. Akamwambia, we Hana, utazidi kunywa divai mpaka lini? Ana akasema, mi siwezi kunywa divai kwa sasa, mi nipo kuomba. Akamwambia, basi njoo tushirikiane pamoja tuweze kuomba. Wakaomba, lakini kwa bahati nzuri Ana aliweza kupata mtoto. Yule mtoto alikuwa ni mtoto wa kiume ambaye alimpa jina anaitwa Samuel. Alifurahi sana. Alivyorudi nyumbani akamwambia mume wake Eli kwamba ameweza kupata mtoto. Basi akamwambia Eli, huyu mtoto mimi nimeshaomba kwa Mungu kwamba nimemwahidi huyu mtoto atakapomaliza kunyonya mimi nitampeleka huko hekaluni aweze kukaa na kuhani Eli huko huko kwa maisha yake yote. Basi yule mume wake ambaye alikuwa anaitwa Elkana akasema, haya, utajua mwenyewe utakavyofanya kwa sababu huyo ni mtoto wako. Ana alifurahi. Yule mtoto Samuel akawa anafundishwa hivyo hivyo akiwa mdogo matendo mema ya Mungu. Alikuwa anakuja naye kila siku, hata kama hivi kwa mfano unatakiwa hata ukizaa mtoto unakuja naye kila siku kanisani ili naye aweze kujifunza matendo ya Mungu. Amina.
Amina.
Basi naye alikuwa akimpeleka kanisani. Samueli alipomaliza kunyonya, akaenda mama yake akampeleka huku kanisani kwa kuhani Eli, akampeleka akamwacha pale. Alikuwa akilala huko huko kwa maisha yake yote. Sasa yule Samueli akasikia palivyokuwa kubwa huko alivyokuwa hekaluni, akasikia sauti ya Yesu inaita Samuel, Samuel, Samuel. Akaitika akisema naam. Akamfuata kuhani Eli akisema naam, mbona unaniita? Akasema mimi sikuiti, labda unaota, nenda kalale. Aliporudi kulala akasikia tena Samuel, Samuel, Samuel. Akaenda akamfuata kuhani akisema mbona unaniita tena wakati umesema uniiti? Akasema mimi sijakuita. Basi ukiitwa tena kwa mara ya pili useme nao, kwa mimi hapa, kwa kuwa mtumishi wako ninasikia. Basi huyo Samueli alivyoitwa tena Samueli, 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 akasema naam, mimi hapa, kwa kuwa Watoto wa kuhani Eli hao walikuwa wanaiba zaka na sadaka, ambao watoto wake Eli waliokuwa akiiba walikuwa ni wawili. Basi alipoambiwa na Yesu humu Biblia ijaandika alifanya nini, lakini nasisitiza kwamba nyie washiriki msiwe na roho mbaya kama Penina alivyokuwa anapenda sana kumsumbua Ana alivyokuwa ana mtoto, lakini alipata mtoto. Basi alipopata mtoto napo sijui alifanyeje. Basi asanteni kwa kunipa kipindi hichi.